Mgalu, nikushukuru sana kwa kunipa heshima kubwa na kuniteua kuwa naibu waziri wa nishati, sekta ambayo kwa kweli umeifanyia makubwa nchini kwetu Tanzania. Uteuzi wako utabaki historia kwangu kwa kuwa mimi ni mtoto tu wa mkulima, lakini umeniinua na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, mkoa wetu wa Pwani ulipokuja kufanya kampeni 2015, kati ya vijiji 421 vijiji vilivyokuwa na umeme tu vilikuwa 79. Lakini kutokana na kazi yako iliyotukuka na namna ulivyotoa mwongozo, namna ulivyobana mianya ya upotevu wa mapato, umeuwezesha mkoa wetu takribani bilioni 138 kwa miradi mbalimbali, ambapo kwa kipindi cha miaka minne na nusu vijiji vipya 253 vimepata umeme. Magufuli oye! Ambayo imepelekea sasa tuna vijiji 342 vina umeme mkoa wetu wa Pwani. Na hapa Kisarawe kwa kaka yangu Mheshimiwa Jafo, vijiji vipya ambavyo vilipata umeme vilikuwa vinane 2015. Kwa awamu yako hii vijiji zaidi ya 63. Kwa hiyo Kisarawe vimebaki vijiji 13. Kazi hii iliyotukuka Mheshimiwa Rais iliyofanya katika mkoa wa Pwani na uwekezaji mkubwa umewezesha viwanda vilivyoanzishwa kufanya kazi iliyokusudiwa, kuzalisha bidhaa, kutoa ajira. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya mkoa wa Pwani kwa kweli nikushukuru sana. Miradi mbalimbali umewezesha shirika letu la TANESCO mkoa wa Pwani kutoka mapato ya bilioni 5 2015 kufika makusanyo ya mapato bilioni 11 kwa mwezi. Umeiwezesha TANESCO kutenga bilioni 26 kufanya miradi mbalimbali. Lakini la mwisho, umeonyesha kwa vitendo ni urais wa wanyonge kwa kuelekeza wizara yetu kupunguza gharama za uunganishaji wa wateja kwa kutoka 177,000 na kufika 27,000, ambapo umewawezesha Watanzania wengi leo kujiunganishia umeme. Na hapa mkoa wa Pwani ulipoingia madarakani wateja walikuwa 71,000 na sasa wako 155,000, na wengi wao kati ya wateja 15,000 hao wameunganishwa kwa 27,000 tangu ambapo umetoa maelekezo. Napenda kukuahidi Mheshimiwa Rais, sisi Wizara ya Nishati kama ambavyo umesema bungeni, vijiji ambavyo vinasalia 1800 kati ya vijiji 7668 ambavyo havikuwa na umeme, na uliwaahidi wa Tanzania, na nawaomba wakupe dhamana kwa sababu umekuwa rais wa matendo. Vijiji hivyo vitakamilika kwa kuwa mipango yake ipo, na hivi karibuni tutatangaza tenda ya REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, ambapo nia ni kumaliza vijiji vyote ifikapo Juni 2021. Nimalizie kwa kuombea heri rais wetu wa Tanzania. Ninaamini kama alivyosema kaka yangu Jafo, amefanya kazi vizuri. Hakuna haja ya kampeni, na sisi wanawake kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Pwani ambapo umetufanyia mengi, vituo vya afya, miradi ya maji, mikopo ya wanawake, na wabunge wenzangu wanawake hapa wapo, tunakushukuru sana na asante sana Mheshimiwa Rais. Mungu akubariki sana, utuendelee kutuongoza na Mungu awabariki wa Tanzania. Mungu abariki mkoa wetu.